Combat Vehicle Reconnaissance Truck ambazo hutumika kutoa mapigo katika uwanja wa medani, ikiwa na sifa na kazi zifuatazo: uchunguzi wa adui, kusindikiza misafara ya kijeshi na watu maarufu, kutawanya makundi yasiyo rasmi ya waandamanaji, kuweka vizuizi barabarani na kuweza kutumika kupigana vita kama kifaru kikubwa, yaani main battle tank. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayofuata mbele yako ni kifaru aina ya T59G, idadi vitatu. Silaha hii hutumika kutoa mapigo ya msaada kwa askari wa miguu, yani infantry, walioko mstari wa mbele. Vile vile hutoa ulinzi kwa askari wa miguu dhidi ya mapigo ya adui. Kifaru hiki kina uwezo wa kutoa mapigo ya haraka katika pande zote, yaani kinapiga nyuzi 360. Kina uwezo wa kuvuka vikwazo, mfano mito na mabwawa, ambayo kitaalamu hujulikana kama deep holding na folding. Kifaru hiki kinatumia laser range finder, hivyo kina mfumo mzuri wa malengo ya shabaha katika uwanja wa medani. Kifaru hiki pia kina uwezo wa kutoa mapigo ya moja kwa moja, direct fire, na mapigo yasiyo ya moja kwa moja, yani trajectory fire. Silaha zilizomo katika kifaru hicho ni 12.7 mm anti-aircraft machine gun, 7.62 mm coaxial machine gun na main gun ambayo ni 125 mm. Mheshimiwa Rais, vifaru vinavyopita ambavyo vimebebwa kwenye magari kwa majina vinaitwa amphibious, idadi vitatu. Mheshimiwa Rais, vifaru hivi viko katika kundi la vifaru vyepesi, yani light tanks, ambavyo hutumika kutoa mapigo katika uwanja wa medani vikiwa na sifa na kazi zifuatazo. Kinafanya majukumu mbalimbali majini na nchi kavu, ikiwa ni pamoja na kupiga vikundi vya askari wa miguu, meli na boti za adui. Kifaru hiki kinatekeleza majukumu yake majini kwa asilimia 60 na nchi kavu kwa asilimia 40. Kwa upande wa mapigo, kifaru hiki kina silaha aina tatu: 12.7 mm anti-aircraft machine gun, 7.62 mm coaxial machine gun na 105 mm ambayo ni main gun. Na hicho unachokiona mbele yako chenye alama ya msalaba, hiyo ni amphibious ambulance. Mheshimiwa, kifaru hichi hutumika kubeba majeruhi na kutoa msaada wa haraka kwa askari, maafisa na askari waliojeruhiwa katika uwanja wa medani. Nyuma ya ambulance hicho ni kifaru ambacho kwa majina kinaitwa VT2 Main Battle Tank, idadi viko 11. Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, VT2 Main Battle Tank ni miongoni mwa silaha mpya kabisa na za kisasa ambayo Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania inajivunia. Vifaru hivi vipo katika kundi la vifaru vizito, yaani heavy tank, ambavyo hutumia teknolojia ya kisasa katika kufanya mashambulizi dhidi ya adui katika uwanja wa medani. Kifaru hiki kina uwezo mkubwa wa kutoa mapigo katika uwanja wa medani kikiwa na sifa zifuatazo. Kina mfumo wa kisasa wa kompyuta wa fire control system ambao hutumika kuongoza mapigo dhidi ya adui. Vile vile kina mfumo wa kisasa wa upakiaji mabomu, kitaalamu tunauita auto loader system. Kina mfumo wa kisasa wa kuona usiku katika uwanja wa medani ujulikanao kama thermal image system. Vile vile kina mfumo wa kujikinga dhidi ya silaha za kinyuklia, silaha za kibiolojia na silaha za kikemikali. Kina uwezo wa kujificha dhidi ya adui kwa kutumia moshi ambayo kitaalamu hujulikana kama smoke screen. Lakini pia kifaru hiki kina uwezo wa kufanya mashambulizi ya shabaha bila kujali uelekeo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya vifaru wanaofuata ni kundi la wahandisi wa medani. Mheshimiwa Rais, miongoni mwa majukumu ya wahandisi wa medani ni kuwezesha vikundi rafiki kusonga mbele kwa kutoa msaada wa ujenzi wa madaraja, kutegua mabomu na kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia pindi inapotokea mahitajio. Mheshimiwa Rais, inayopita mbele yako sasa ni gari linalopita mbele yako sasa ni gari ambalo limebeba daraja la kisasa, kwa kitaalamu tunaliita First Mechanized Bridge aina ya Q21. Lina uwezo wa kujengwa na kujenguliwa kwa muda usiozidi dakika 20. Pia lina uwezo wa kupitisha magari ya uzito wa tani 55 mpaka 60 kwa magari ya minyororo na tani 17 kwa magari ya kawaida. Linalofuata hivi sasa ni gari aina ya Q50 Heavy Mechanized Bridge. Lina uwezo wa kujengwa na kujenguliwa kwa muda dakika 45 mpaka 60 na lina uwezo wa kupitisha magari tani 50.
17 kwa magari ya kawaida. Gari la mwisho kwa wahandisi wa medani, Mheshimiwa Rais, hilo kwa jina tunaliita Q6 Heavy Ribbon Pontoon Bridge, na linaitwa pontoon kwa sababu hujengwa katika mito, bahari na madaraja, na lina uzito na uwezo wa kubeba kulingana na aina ya mjengo au kima cha maji. Mheshimiwa Rais, silaha sasa zinazopita mbele yako kwa majina tunaziita Grand P Complex, yani Grand P. Idadi tatu. Mheshimiwa Rais, silaha hii inaitwa Grand P kumwenzi mgunduzi wake ambaye ni mwanamama aliyeitwa Grandis. Tunasema ni portable kwa sababu inabebeka kirahisi na askari wa miguu, na complex kwa sababu ina mapigo mazito, makali na yenye utata ya kumwangamiza adui kulingana na muonekano wa silaha mwenyewe.
Mheshimiwa Rais, inayopita hivi sasa ni 122 mm Howitzer D30 Alpha idadi tatu. Ni miongoni mwa mizinga mipya tunayojivunia katika Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania ambayo inatumika katika operesheni mbalimbali. Mzinga huu una tabia mbili, yani coastal and field artillery. Mzinga huu hutumika kupiga shabaha za moja kwa moja na zisizokuwa za moja kwa moja. Hutumika kubomoa ngome ya adui, hutumika kukabili vifaru na mizinga ya adui inayokaribia majeshi rafiki kwenye uwanja wa medani. Hutumika pia kushambulia boti za adui, hutumika kwenye ulinzi wa fukwe za bahari. Una uwezo wa kuzuia nyuzi 360 katika kufanya mapigo. Mzinga huo huvutwa na gari, yani tower gun. 130 mm gun, idadi mitatu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako hivi sasa ni trupu ya mizinga ya ardhini, yani field artillery aina ya 130 mm gun, idadi mitatu. Kazi yake kubwa hutumika kubomoa ngome za adui, kuangamiza askari walioko kwenye mikusanyiko mbalimbali kwenye uwanja wa medani. Mzinga huu una uwezo wa kupiga shabaha kwa usahihi zaidi na una uzito wa tani 9 na unatumiwa na askari idadi 9. 152 mm gun howitzer idadi mitatu. Mheshimiwa Rais, mizinga hii ni trupu moja ya mizinga ya ardhini, yani field artillery aina ya 152 mm gun howitzer model D-20. Mzinga huu ni field artillery ambao uko chini ya kamandi ya jeshi la nchi kavu. Mzinga huu hutumika kukabili silaha zilizoko kwenye miinuko mikubwa na midogo. 120 mm mortar idadi 9. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, unaopita hivi sasa ni mzinga aina ya 120 mm mortar self-propelled mortar howitzer 07PA. Mzinga huu juu yake umefungwa silaha aina ya msaada ya 12 mm ambayo hutumika kushambulia askari na adui ambao hujipeneza kwa ajili ya kushambulia mzinga. Mzinga huu hutumika kubomoa ngome za adui na una rangi maalum ambayo hufanya isionekane dhidi ya drones na ndege za adui kwenye uwanja wa medani. Mzinga huu hutumia mfumo wa kompyuta ya kisasa katika kuimarisha mapigo, kuandaa taarifa za mapigo, taarifa za hali ya hewa na katika sehemu mbili ifuatavyo. Sehemu ya kwanza ni mzinga wenyewe na sehemu ya pili ni gari. Mzinga huu una uzito wa tani 17.5. BM21 Bavoa mashini idadi 6. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mizinga inayopita mbele yako inaitwa Bavoa mashini 21. Mzinga huu ni field artillery ambao uko chini ya kamandi ya jeshi la nchi kavu. Makombora yake ni aina ya rocket ambao hujidembeza yenyewe hadi kufikia target. Mzinga huu hutumika kubomoa ngome za adui, askari wa miguu waliokusanyika katika vikundi, madaraja na viwanja vya ndege. Mzinga huu unapiga makombora 40 kwa dakika kwa sekunde 20. Mzinga huu una uwezo wa kupita kwenye bwawa la maji lenye kina kirefu cha mita 7. Inayopita hivi sasa hivi ni A100 Multiple Launcher Rocket System PS8, idadi 8. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mzinga unaopita mbele yako hivi sasa unaitwa Alpha 100 Multiple Launcher Rocket System, idadi 8. Mizinga hii ni ya kisasa na imegawanyika katika sehemu ifuatavyo: gari ya hali ya hewa Meteorology Vehicle. Gari inayotumbulia gari hii imechakata taarifa za hali ya hewa ambazo huwa ni kikwazo kwa mwendo kasi wa makombora na kuzituma kwenye gari la mapigano. Gari linalofuata ni command vehicle. Gari hili linatumiwa na kamanda kutoa taarifa za mipigo kwenye uwanja wa medani. Gari linalofuata ni multiple transport vehicle. Gari hili hutumika kubeba na kusafirisha makombora hadi umbali wa kilomita 120.
Gari linalofuata ni Multiple Launcher Vehicle. Gari hili hupokea amri za mapigo kutoka kwa kamanda na kuruhusu makombora kupigwa. Makombora hayo hupiga ngome, madaraja na viwanja vya ndege vya adui.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, zinazopita hivi sasa ni silaha za msaada kwa kamandi ya Jeshi la Anga ambazo miongoni mwa majukumu yake ni pamoja na ulinzi wa anga dhidi ya adui. Na inayopita mbele yako hivi sasa ni rada aina ya P15-M2. Rada hii imetengenezwa kwa madhumuni ya kugundua na kutambua targeti zinazoruka kimo cha chini na kimo cha kati. Mheshimiwa Rais, inayopita mbele yako hivi sasa ni rada aina ya AR-3273D. Kazi yake ni kufanya uchunguzi wa anga, kuona ndege za adui na ndege rafiki. Ina uwezo wa kuona umbali wa zaidi ya kilomita 400. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, zinazopita mbele yako hivi sasa ni FB6 Missile Weapon System. Ni silaha mpya na ya kisasa inayotumia mfumo wa rada. Zinapita mbele zikiwa idadi 4 zikiongozwa na commanding vehicle ambayo inaongoza amri za mapigo, ikifuatiwa na gari idadi 2 zenye makombora ya mapigano, yani missile fire vehicle, na itafuatia gari la umeme energy vehicle kwa ajili ya kusupply umeme. Mheshimiwa Rais, inayopita mbele yako hivi sasa ni kifaru kinachoongoza mapigano ya kombania kwa jina la Self Propelled Acquisition and Guidance Unit, yani SPAGO. Kifaru hiki kina rada mbili kama zinavyoonekana. Rada moja ni kwa ajili ya kutafuta ndege vita za adui na rada ya pili ni kushikilia malengo ya ndege vita za adui na kuongoza makombora hadi kufikia kwenye targeti. Mheshimiwa Rais, inayopita mbele yako hivi sasa ni vifaru vinne maarufu kwa jina la Self Propelled Launcher, idadi ni 4 kwa ajili ya mapigo ya makombora matiifu baada ya kupewa amri za mapigo kutoka kwenye kifaru cha kuongozea mapigo ya makombora ambacho tumekiona mbele. Mheshimiwa Rais, inayopita mbele yako hivi sasa inajulikana kwa jina la TLV, yani Transport Loading Vehicle. Hili ni gari maalum kwa ajili ya kusafirisha, kupakia na kupakua makombora kwenye SPL ambazo zimepita hivi punde. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako hivi sasa ni trupu moja ya mizinga kwa ajili ya kutungulia ndege za adui zinazoruka kimo cha chini, zikiongozwa na silaha aina ya 14.5 mm anti-aircraft, ikifuatiwa na 23 mm anti-aircraft na mwisho ni 37 mm anti-aircraft.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, zinazofuata hivi sasa ni silaha za msaada kutoka kamandi ya Jeshi la Wanamaji. Miongoni mwa majukumu yake ni pamoja na kuhakikisha ulinzi katika mipaka yote baharini, maziwa na mito mikubwa, utafutaji na uokoaji hasa yanapotokea majanga baharini, kutoa ulinzi wa kutosha. Inayopita mbele yako hivi sasa ni rada aina ya Mobile Radar 403C Automatic Identification System. Rada hii hususan hutumika kwa uchunguzi wa shabaha za majini hususan maeneo ya upofu, yani blind zone, na katika eneo maalum ambalo halina rada. Na inayopita mbele yako hivi sasa ni interceptor boat. Boti hii huitwa multi-mission au interceptor boat, hutumika kwenye doria kwenye fukwe za bahari na bahari kuu. Na inayofuata ni defender boat ambayo hutumika kufanya kazi za usiku na mchana, kufanya kazi za uokozi baharini na kufuatilia mienendo ya meli za adui. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, vinavyofuata sasa ni vikundi vya utawala ambavyo huwezesha majeshi yetu kufanya kazi kwa ufanisi wakati wa amani na wakati wa vita. Yanayopita mbele yako ni mabasi ambayo hutumika wakati wa shughuli mbalimbali za kiutawala. Ikumbukwe tu Mheshimiwa Rais, mabasi hayo ni miongoni mwa yale ambayo ulifanya uzinduzi hivi punde tu. Mheshimiwa Rais, inayofuata ni mobile workshop ambalo jukumu lake ni kufanya matengenezo madogo madogo ya magari, vifaa na zana za kijeshi wakati wa operation na shughuli za kawaida. Ndani yake kuna mashine mbalimbali zinazowezesha matengenezo hayo, mfano welding machine, grinding machine, generator, compressor na battery charging. Linalofuata hivi sasa ni container handler. Gari hili ni mtambo maalum unaotumika kwa ajili ya kubeba vitu vizito hususan makontena.
Na linalofuata, Mheshimiwa Rais, ni gari la zimamoto na maokozi kutoka shirika la uzalishaji mali Suma JKT yenye kiwango cha Municipal Fire Tender. Gari hili hutumika kuzima mioto na kufanya maokozi mbalimbali. Lina uwezo wa kubeba maji lita 5,000 na kuzima moto hadi umbali wa mita 75. Mheshimiwa Rais, linalopita mbele yako sasa ni roller compactor ambalo hutumika katika majenzi ya barabara kuweka mgandamizo madhubuti kuhimili uzito mkubwa ambao huweza kuharibu miundombinu. Na inayofuata ni concrete mixer. Huu ni mtambo utumikao kuchanganya zege hasa wakati wa shughuli za ujenzi zikiwa zinaendelea. Na motor grader ni mtambo utumikao kutengeneza barabara zetu zenye kwenye makambi jeshini, kusawazisha viwanja na kutoa msaada kwa mamlaka za kiraia. Mheshimiwa Rais, zinazofuata ni zana ambazo zimetengenezwa na shirika letu la Nyumbu. Inayopita mbele yako hivi sasa ni gari aina la Amadi Personal Carrier ambayo imebuniwa na kutengenezwa na wahandisi kutoka katika shirika la Nyumbu kwa lengo la kuwasafirisha na kuwalinda askari kwenye uwanja wa medani. Inayofuata ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakati vifaa vinaendelea kupita kaskazini mwa uwanja ni helikopta idadi 5 ambazo zinapita mbele ya jukwaa kuu, Mheshimiwa Rais, na kutoa heshima kwako. Helikopta hizo, Mheshimiwa Rais, ziko katika arrow formation. Ya mbele kabisa ni helikopta aina ya H225LP ambayo hutumika kwa ajili ya kusafirisha viongozi, kubeba wagonjwa, kutoa misaada wakati wa majanga ya kitaifa na kimataifa, na vile vile pia inaweza kutumika kwa ajili ya kupiga picha za angani. Helikopta nyingine ambayo imepita ni H215M ambayo nayo hutumika kubeba majeruhi wakati wa vita, kufanya doria, kuwashusha na kuwaondoa wanajeshi kwenye uwanja wa medani, na vile vile kusindikiza misafara ya viongozi wakuu wa serikali na majeshi. Helikopta nyingine ni H125M ambayo yenyewe hutumika kwa ajili ya kuning'iniza mizigo, yani sling loading, urukaji wa maonesho air show. Inaweza kufungwa silaha na kutoa msaada katika uwanja wa medani, na vile vile inaweza kutumika kwa ajili ya kuzima moto. Mheshimiwa Rais, kaskazini mwa uwanja pia zitatokea ndege PT6 ambazo ulizindua wiki hii. Ni miongoni mwa ndege ambazo ulizizindua ambazo ni primary trainer idadi 6 zitapita kwako na kutoa heshima kwako Mheshimiwa Rais. Hizo ndio zile ndege ambazo miongoni mwa ndege ambazo ulifanya uzinduzi pale 603 kikosi cha usafirishaji wa anga, zinapita kwako na kutoa heshima Mheshimiwa Rais. Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, inayopita mbele yako sasa ni ndege aina ya Y8 ambayo hutumika kusafirisha vikundi, kudondosha askari wa miamvuli, supply dropping, mfano kwenye majanga yanayosababishwa na hali ya hewa. Imepita kwako na kutoa heshima kwako Mheshimiwa Rais. Asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, onyesho linalofuata sasa ni la kikosi maalum cha mbwa vita ambacho kinakwenda kutuonyesha ni jinsi gani wanaweza kufanya kazi ya kukamata adui aliyejificha kwa kutumia mbwa vita. Upande wa kusini mwa uwanja kuna mifano ya mwamvuli. Hiyo ni mifano ya majengo ambayo mbwa vita hawa Watakwenda kuitumia kama kukagua na kukamata adui. Wanaoshuka ni baadhi ya maaskari na maafisa wakiongozwa na Captain Baltazar Josephat Ngonyani, wakiwa wameambatana na mbwa vita ambao muda si punde walipita mbele yako na kutoa heshima. Sasa wanakwenda kutuonyesha jinsi gani wanaweza kufanya kazi ya kukagua, kutambua na kumkamata adui aliyejificha kwenye majengo. Mheshimiwa Rais, ndege iliyowabeba ni aina ya H225 kutoka kamandi ya Jeshi la Anga ndani ya jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Na baada ya kikundi tu kufika, watajiweka tayari kwa ajili ya kuanza ukaguzi kuelekea kusini mwa uwanja ambako kuna miamvuli ni kama mfano wa majengo. Kikundi hiki, Mheshimiwa Rais, kinaongozwa na Captain Baltazar Josephat Ngonyani akiwa kama mkuu wa kikundi, akiwa ameambatana na mbwa vita ambao watakwenda kuonyesha jinsi gani wanaweza kufanya kazi ya kumtambua na kumkamata adui aliyejificha kwenye majengo. Baada tu ya kushuka, wanaanza kujiweka tayari, wakiwaandaa na mbwa vita hawa waliopata mafunzo mazuri kabisa ya nidhamu na utii ndani ya jeshi letu la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Makamanda hawa tayari wako tayari kuelekea sehemu ambako kuna isiwa kuna adui. Na Mheshimiwa Rais, ikumbuke tu ya kwamba mbwa vita hawa ndio hao waliopita katika gwaride rasmi la ndani, na ilikuwa ni gadi ya mwisho, wakatoa salamu ya utii mbele yako Mheshimiwa Rais. Baada ya makamanda kujiweka tayari, sasa wanaanza kusonga mbele kuelekea kusini mwa uwanja ambako ndiko kuna usiwa kwamba adui amejificha kwenye majengo. Mbwa vita hao watapewa ishara ya kuanza kuondoka mmoja baada ya mwingine kuelekea huko ambako adui huenda akawa amejificha. Ikumbuke tu ya kwamba mbwa vita hao wana uwezo wa kunusa takriban mita 500 kutoka sehemu ambako adui amejificha, na baada tu ya kumkamata adui, basi hutoa ishara kwamba tumeshamkamata na kikosi kinaongeza nguvu kwenda kumkamata adui. Tayari ameanza kusogea taratibu. Mafunzo mazuri kabisa mbwa vita hao wakionyesha utii kwa makamanda hao walioongozana nao, wanasogea kuelekea eneo la tukio. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kamanda anatoa amri kwa mbwa vita huyo, anakagua jengo la kwanza, jengo la pili, jengo la tatu, hatimaye anafanikiwa kumkamata adui. Makofi mengi kwa mbwa vita huyu. Anasema leo siwezi kukuachia mpaka makamanda wafike. Mafunzo mazuri kabisa wanapatiwa mbwa vita hawa. Anasema leo sikuachii, na tayari kikundi kinasogea kwa ajili ya kutoa msaada kwa mbwa vita hawa. Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, mbwa vita hawa wanapatiwa mafunzo hapa hapa Tanzania, na mafunzo haya hufanya tofauti kulingana na mbwa vita hawa na kulingana na jukumu lake. Kwa hiyo kuna mbwa vita wengine majukumu yao ni kunusa tu umbali wa takriban mita 500, na kuna mbwa vita wengine kazi yao ni kukamata, lakini kwenye swala la nidhamu na utii huunganishwa wote kwa pamoja. Kwa hiyo mbwa vita hawa wana heshima ya hali ya juu na wana utii wa hali ya juu. Baada ya kumkamata, alitoa ishara kwa makamanda na makamanda wakasogea kwenda kumsaidia mbwa vita huyu. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, tayari kikundi kimefanikiwa kumkamata adui Na sasa wanaondoka eneo ambao alikuwa amejificha adui na kurudi kikosini kwa majukumu mengine. Ikumbuke tu ya kwamba mbali na ulinzi na kutambua adui kwenye uwanja wa medani, mbwa vita hawa pia hutumika katika ulinzi wa sherehe mbalimbali za kitaifa, kufanya doria mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha ulinzi na usalama, na pia hutumika kuhisi hatari yoyote ile. Na hapa leo siku yetu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, mbwa vita hawa wanatumika kutoa ulinzi kuzunguka uwanja na maeneo yote, Mheshimiwa Rais. Na baada ya kufanikisha kumkamata adui, mbwa vita hawa wakiwa wameambatana na makamanda wanaondoka eneo la tukio kwa kutumia magari maalum kwa mwendo wa haraka kupisha kuonekana na adui. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na huo ndio mwisho wa onesho hili la mbwa vita. Na sasa wanapita mbele, wanatoa heshima na kuelekea kwenye majukumu mengine. Asante.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, baada ya onesho hilo lililohusisha mbwa vita kukamilika, onesho linalofuata hivi sasa ni kutoka kikundi maalum cha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Special Force maarufu Commando. Mheshimiwa Rais, wanakuja hapa kukuonesha namna wanavyofanya mazoezi mbalimbali ya utimamu wa mwili ikiwemo combat boxing na ufanyaji wa doria mbalimbali za uchunguzi na mapigano wanapokuwa nchini na nje ya nchi katika kutekeleza majukumu yao. Maelezo kwa kina kuhusu vitendo vitakavyoonekana hapa kwa komando hawa yanatolewa na kiongozi wao Captain James David Mkagila. Tahadhari ni kwamba vitendo hivi hufanywa na askari waliopitia mafunzo maalum pekee. Hivyo ndugu wananchi, msijaribu hii nyumbani. Asanteni.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, magari matatu yanayoingia uwanjani sasa yamebeba komando wakionyesha vitu tofauti tofauti. Gari kubwa la mbele linaonyesha komando wakiwa katika mazoezi ya utimamu wa mwili au physical fitness. Magogo waliobeba komando hao yana uzito usiopungua kilogramu 300. Komando wanaonekana wamening'inizwa nyuma ya gari hilo ni mfano wa askari wa mwamvuli anapokuwa hewani baada ya kutoka kwenye ndege. Na mwamvuli huo kitaalamu unaitwa static parachute. Komando wawili waliosimama nyuma ya gari hilo wamevaa miamvuli wakionyesha namna ya askari wa mwamvuli anavyoonekana kabla ya kuruka kutoka kwenye ndege, na miamvuli waliobeba ni maalum kwa kurukia masafa marefu, kitaalamu inaitwa free fall parachute. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, komando wanapokuwa katika majukumu yao mbalimbali huwa wanafanya mazoezi mengi ya utimamu wa mwili. Gari linalofuata linaonyesha komando wakifanya mazoezi ya mchezo wa boxing huku wakiwa katika vazi la kivita. Hii inaitwa combat boxing. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, gari kubwa unaloliona linaongozwa na Captain Edma Mwalongo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, komando wanapokuwa wanatekeleza majukumu yao ya utimamu wa mwili na ya kivita, huwa muda wowote wanakuwa tayari katika kutekeleza jukumu lolote ambalo linaweza likaja ambalo halikuwahi kutekelezwa au halikuwahi kutegemewa.
Askari wawili wanaopita mbele ni mfano wa askari wa sniper au dunguaji. Gari la mwisho linaloonekana ni namna komando anavyokaa katika gari dogo la kimapigano wakiwa kwenye doria mbalimbali, huku wakiwa na mpangilio mzuri wa silaha wakionyesha utayari wao kujibu mapigo. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, mazoezi yanayofanywa na komando hao katika gari kubwa hili yanaonyesha ni namna gani walivyo na utimamu wa mwili na utekelezaji wa majukumu ya utayari muda wowote ule. Helikopta inayokuja sasa inaonyesha namna komando walivyo na unyumbulifu katika kutekeleza majukumu waliokuwa wanakitekeleza na kwenda kutekeleza jukumu jingine bila kuathiri jukumu mama walilokuwa wakilifanya. Hii inatokea mara kadhaa komando anapokuwa katika majukumu fulani na likatokea jukumu lingine lenye uhitaji wa utekelezaji wa uharaka zaidi, komando hao watagawanyika katika timu mbili na kutekeleza majukumu yote kwa usahihi bila kuathiri kikundi jingine. Na kamba inayotumika hapo kitaalamu inaitwa extraction rope. Hiyo ni kamba maalum ambayo inaweza kumfunga askari yoyote ule na inabeba uzito wa kila engo ya mtu usiozidi au usiopungua kilo 200. Kwa hiyo ndege hiyo itanyanyua askari hao kutoka kwenye gari ambao walikuwa wanaenda kutekeleza jukumu fulani na kuwanyanyua na kuwapeleka katika eneo jingine ili kubalansi matukio. Watakuwa na uwezo wa kutekeleza jukumu walilokuwa wanalitekeleza mwanzoni, na wengine wataenda kutekeleza jukumu jingine ambalo lilikuwa lina uhitaji wa haraka zaidi katika utekelezaji wake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, na huo ndio mwisho wa onesho la komando wa Jeshi la Ulinzi wa Wananchi wa Tanzania.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, hapo ndio mwisho wa maonyesho ya baadhi ya silaha, zana pamoja na maonyesho kutoka katika vikundi vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, kwa mujibu wa ratiba yetu sasa tunakwenda kupata burudani. Lakini naomba tu ifahamike kwamba shamra shamra za maadhimisho ya miaka 60 ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liliambatana na burudani mbalimbali. Yalifanyika mashindano ya utamaduni ya mkuu wa majeshi. Miongoni mwa washindi, naomba niwaalike kwako Nyuki Jazz Band kutoka visiwani Unguja. Hawa ndio walikuwa washindi katika wimbo wenye mahadhi ya asili. Siku ya leo wanatuchezea wimbo wenye mahadhi la kabila ya Wasafwa. Nyuki Jazz Band kutoka visiwani Zanzibar. Hali kadhalika tunazo burudani nyingine, yupo dada yetu Isha Mashauzi, lakini pia tunaye mwanamuziki wa miondoko ya Singeli almaarufu kwa jina la Dulla Makabila, yupo naye ndani ya nyumba. Nyuki Jazz Band, karibuni kwa burudani.